Kama kawaida, nondo zinakuja kama kawaida.
Ya, hebu nani?
Abiri amerudi tena, Abiri amesharudi. Piga maua maua huko, pigeni maua maua huko, weka makopa kopa, weka vitu jamani, weka vitu huko, wanamshusha wanamrudia, lakini leo na yeye anapambana nao. Pigeni vitu vya uhakika jamani, vitu vya uhakika, vitu vya uhakika. Gongeni gongeni kopa za kutosha hapo, aendelee. Gonga kopa za kutosha hapo, kopa kopa, alafu mnamtumia tumia na vijifti na nini na nini, na huku kwangu mnaweka kulinda live. Leo naona nondo zinakawia, awambani bani leo. Leo tunapiga nondo za uhakika. Piga makopa kopa ya kutosha. Okay. Hapa ametulia sasa. Nabili karibu. Karibu Abili, unaweza kaendelea.
Alright, asante. Ninaomba mnisamehe sana, ile bahati inakuwa inadondoka kwa muda nyingi, si kwa sababu inakuwa tunapenda, lakini kwa sababu za hizi mashambulizi ambazo zinakuwa zinafanyika. Kabla sijakuwa naendelea, ninaomba kusema hivi. Ninajua kwamba kabla hatukuja na hii wazo, kabla sijakuwa nimeingia TikTok, watu mwingi likuwa na mipango ya kufanya maandamano kwa njia ya fujo na mapetrol na mangumi, lakini mimi sipaswi kushukuriwa kwa kuja na hii mpango mpya. Nadhani hasa tunatakiwa tumshukuru Mungu mtukufu kwa kunijalia kuja na hii wazo na pia kuituliza mioyo za watu ambayo imeteseka na kukubali kuisikiliza hii idea, na Mungu kwa sababu ya rehema zake akakuwa ameridhika hili wazo iwaingie vijana wingi ya Tanzania na waikubali. Tukuwe tunatumia muda mwingi kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, na kila jambo ambayo tunafanya tukubali kumweka Mwenyezi Mungu mbele sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu hata kama ingekuwa watu wamekataa hii jambo, hakuna maana kwamba Watanzania ingekataa kufanya barabara kwa masilaha, kwa sababu watu wamechoka sana na wako tayari hata sasa hivi kufanya ubabe barabarani, jambo ambayo ingeumiza watu wengi sana. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia, kwa kutupea busara na hekima ya kuweza kupata mipango mipya na mipango ambazo zimekuwa sasa kwa hakika kabisa zimekuwa zinawakosesha furaha watesi wetu. Kwa hiyo hii jambo tumshukuru Mungu sana. Siku mbili ya na tatu imepita, tulikuwa tunalaani sana kwamba polisi ndio ilikuwa inani hack na inawahaki inawadondosha ma TikTok, lakini tuko na ushahidi ya wazi kabisa kwamba hiyo contract amelipia Bwana Rostam Aziz, na ndio maana leo tukakuwa tumekuja kwa kuonesha ni jinsi gani huyu jamaa ni mchafu. Mtu mchafu sio yule ambaye mikono yake iko na uchafu kwa sababu anafanya kazi ngumu kama mimi. Mtu mchafu ni yule ambaye kwa sura yake anaonekana ni msafi, lakini moyo yake ni mchafu sana. Sasa hivi tumekuja kwa kuweka wazi story yake kwa sababu baada ya kukuwa na evidence kwamba yeye ndo anakuwa yuko na kitengo ambayo inafanya online patrol, ambayo inafanya patrol ya mtandao, yeye ndo anadili nayo. Sijui kwa nguvu gani kaweza kuwa na access ya kufika TIS na hawa za jamaa, na wakati yeye ni raia, lakini hii yote inaonyesha kwa nguvu ngapi, kwa namna gani katiba yetu imekuwa imeoza na hatuwezi kuinusa tena kwa sababu ya harufu yake. Kwa hiyo lazima ni kitu ambayo lazima tuitoe mbele zetu, kwa sababu sio kitu tunaweza tena kuinusa. Na si katiba tu, hatuwezi tena kumnusa Samia, hatuwezi tena kuinusa CCM kwa sababu inanuka na harufu zake hatuwezi tena kutolerate. Sasa ndugu yangu, kuna huyu mjamaa ametuma email kama hivi, naomba kuonesha hii taarifa. Kwa mfano
Hey.
Kweli mashambulizi ni makali. Yaani unajua nini? Sikilizeni mnaosikiliza hapa, mko 1700. Hii voice yake wanasikiliza wote, wanasikiliza Ikulu, wanasikiliza jeshini, wanasikiliza polisi. Yaani hivi mnapoona anaongea, wanasikiliza sehemu zote. Walimletea taarifa watu wazuri, walimtafuta Abil, watu wazuri wakamwambia, bana kijana, tunakusikiliza mpaka kwenye ofisi kubwa, yani wewe unavo. Kwa hiyo taarifa walishampa. Hapa wanamshusha shusha, wanajitahidi kumbani hapa, bado hawajambani, lakini ngoja tuone hii tena, hii ya tatu hii. Hii ya tatu saizi watafanikiwa. Maana hapo umeona aliposema anataka kutoa taarifa lakini mimi sioni wanachofanya, kwa sababu akipata tena nanisi anakuja anatoa tu solution, waondoke, waachie serikali basi, watoke kwenye serikali. Hii ndio jibu sahihi, ni kuachia serikali. Watu angalie tena kama amesharudi, wanamshambulia, lakini leo tunapambana naye leo. Ombeni tu Mungu amesharudi. Watu wewe walete kati. Subiri kwanza, tunakula vinanda kama kawaida. Kama kawaida vinanda. Kama nawaona mnaochukiaga mimi nikiongea hata dakika mbili mnaanza, si mwache. Andikeni comment sasa. Je, fanya kazi yako. Ukimuona tu mtu anaandika, si umwache. Tandika nyundo. Je, na wewe nikikuona hujapiga nyundo watu kama hao nakupiga wewe. Yaani mtu akiandika tu si umwache kwanza. Nitandikie nyundo. Nitandikie nyundo. Kopa kopa ziwe za kutosha. Karibu Abili. Au mnataka tucheke kwa mashine kidogo mfurahi?
Okay. Nei, nilikuwa naona ni bora kwanza nichukue break kidogo kwa kuilinda hii account, nasikiliza hapa kidogo, alafu tuendelee pandisha na watu nyingine, tukuwe tunazungumza, alafu nasikiliza. Okay.
Okay, haina noma. Pumzika kidogo hapo. Tuende tunakula kula vitu hapo. Jamani, naanza kukaribisha mawazo mengine. Sitaki mambo ya taharuki. Mnakuja hapa mnaongea vizuri. Alafu sitaki na watu wa ugomvi. Kwanza live yetu iwe nzuri. Ostazi panda hapo upige dua. Tui protect kwa maombi. Ostazi panda hapo upige dua na mchungaji upige tena, mpige tena kidogo dakika mbili mbili kabla tujaanza nani. Ostazi nimekuona. Bonyeza hapo request. Nimekuona Ostazi. Mchungaji naye sijui kama upo, ubonyeze hapo. Ostazi nimekuona kwenye comment. Bonyeza request. Ostazi nimekuona. Kama ampo basi itabidi tuendelee. Mchungaji naye haupo.
Jamani wachungaji, pandeni tupige sala ndugu zangu, vita kali hii, tunahitaji Mungu aweze kutusimamia jamani. Pandeni.
Nimeona ndio waita hapo. Ostazi nimekuona kwenye comment. Bonyeza hapo kwenye nani Ostazi, nimekuona kwenye comment. Mchungaji ndio simuona, lakini Ostazi nimekuona kwenye comment.
It's a very cheap and short ride to our home.
Hawapo, hawajaja bado na siji hawapo. Ostazi kishakuja. Ostazi ameshakuja. Ostazi karibu. Baba mchungaji na wewe unaweza ukajitahidi kwa Ostazi kishakuja. Karibu Ostazi. Piga dua hapo. Alafu mweke like kwa Abil, like na virozi rozi pale. Huku mna mix na huko kwangu mnapiga virozi na nini tusishushwe. Karibu Ostazi.
Aya, mimi sina maneno mengi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr.
Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ya khaliqal makhluqat wa ya mujib ad-da'awat bihaqqi asma'ika al-husna wa asma'ika al-a'zam wa ismika al-'azim al-a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabt wa idha su'ilta bihi a'tait, wa bihaqqi asma'ika al-kiram kulliha fi at-taurat wal-injil waz-zabur wal-furqan wa suhuf Ibrahim alayhi salam. Nas'aluka ya rabbana wa ilahana wa sayyidana wa maulana an taqabbala minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna wa walidina wa mashayikhana wa muallimina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat wa qadil hajat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا فيهم المقبولين، اللهم اجعلنا فيهم المقبولين، اللهم اجعلنا فيهم المقبولين، ولا تجعلنا فيهم المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله Allah ajalie wepesi katika jambo letu hili, atie taufiki kwa uwezo wake biidhnillah insha Allah.
Asante sana ustazi, asante kabisa ustazi kwa dua nzuri kabisa jamani. Ustazi asante sana. Basi nitampandisha dada mchungaji, naona mchungaji yule hayupo, tutampandisha dada mchungaji. East Africa kama upo. East Africa upo, karibu East Africa.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Tunasema asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa ni mkuu sana. Asante Bwana Yesu kwa maana wewe ni Mungu ambaye uliumba misingi ya dunia. Asante kwa sababu wewe ni Bwana uliyeumba hata misingi ya Tanzania. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu uliyeumba kila mmoja mmoja aliyoko ndani na nje ya Tanzania. Asante Bwana Yesu kwa maana ndani ya kila mmoja mmoja uliweka lililo kusudi lako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye yuko mahala hapa na kuwakilisha wewe mfalme wa wafalme. Ninaamini ya kwamba ni sauti yako ambayo Bwana inasema na sisi kupitia vinywa vya watoto wako ambao Bwana umewaumba. Endelea Bwana Yesu kufungua fahamu zetu na fikra zetu tupate kuelewa kile ambacho Baba unaongea na sisi. Watumie Bwana kusema nasi ili fahamu zetu zipate kuelewa. Maana katika neno lako umesema ya kwamba utafungua fahamu zetu nazo zitapata kuelewa. Asante Bwana kwa maana unakwenda kututengeneza, unakwenda kutushepu tupate kukipata kile ambacho Baba umekusudia tukipate. Ninakushukuru kwa maana mapenzi yako yanakwenda kusimama ndani ya Tanzania. Ninasema asante kwa maana kusudi lako linakwenda kusimama ndani ya nchi yetu. Asante Bwana Yesu kwa maana watoto wako uliowaumba kwa mfano wako wanakwenda kusema nasi, mfalme wa ajabu, nasi tunakuona wewe kupitia wao. Tunauona upendo wako na uzuri wako kupitia wao. Endelea Bwana kuwajaza roho ya hekima. Endelea Bwana kuwapa maarifa ya kimungu. Endelea Bwana kuwatumia kama vile upendavyo. Endelea Bwana Yesu kuwalinda, mfalme wa ajabu. Endelea kuwazungushia wigo wa Roho Mtakatifu, adui asipate kuwapata tena. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Abili. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Sama. Ninasema asante kwa maana Bwana ninaamini ya kwamba kupitia wao Tanzania inakwenda kusimama. Asante Bwana Yesu kwa maana hautanyamaza mfalme juu yao. Utaendelea kuwatetea na kuwalinda, na kila silaha ambayo Baba itanyanyuka juu yao kinyume na mapenzi yako haitafanikiwa. Asante kwa maana unakwenda kuwakumbatia kama vile kuku akumbatiavyo vifaranga vyake. Asante kwa maana Bwana unakwenda kuwalinda, ulinzi wako na nguvu zako vinakwenda kuwa juu yao. Bwana Yesu, tembea nasi usituache. Adui yoyote ambaye Bwana atasimama kwa ajili ya kwenda kuvuruga mipango ambayo Bwana inakwenda kupangwa mara hapa. Ninakwenda kumseta kuzimu, ninampiga upofu Bwana, ninashika fahamu zake na fikra zake, ninakwenda kuwachafulia usemi wasipate kuelewana wao kwa wao, kama ilivyokuwa wakati ule wakijenga ule mnara wa Babeli. Maandiko anasema ukawachafulia usemi, hawakuelewana wao kwa wao. Na ndivyo ilivyo Bwana na katika Tanzania, yeyote atakenda kusimama kinyume na hili ambalo Baba linakwenda kutendeka mara hapa, tunakwenda kuwachafulia usemi wasipate kuelewana wao kwa wao. Tunaalika malaika kivuruge akapate kuvuruga kila mipango yao isipate kufanikiwa na kusimama katika jina la Yesu. Mungu ninakuamini unakwenda kusimama. Mungu ninakuamini unakwenda kufanya, maana wewe ni Mungu unayesikia, maana umesema ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu hata maombi yetu. Naam Bwana, ninaamini ya kwamba hata ili tumeliomba, maadamu tumeomba kwa jina lako tunakwenda kupokea, maana neno lako linasema ya kwamba lolote tutakaloliomba kwa jina lako tuamini ya kwamba tumepokea nao limekuwa letu. Nasi Baba tumeomba kwa jina lako, tunaamini ya kwamba tumekwenda kupokea nayo yamekuwa yetu. Asante kwa maana unakwenda kufungua fikra zetu, unakwenda kupiga msasa medula obolongata zetu, zinakwenda kuelewa ni kitu gani kinaelewa na makusudio yako yanakwenda kusimama. Hakuna namna ila ya mwovu itakwenda kusimama. Baba, tazama huyu kijana ambaye ni Abili, pia ninamkabidhi mikononi mwako. Hakuna namna Kaini atasimama na kwenda kumua tena kwa mara nyingine. Lipo kusudi umeweka ndani yake na mapenzi yako yakapate kusimama. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeyote ambaye Bwana atakwenda kuchangia mahala hapa, ninaachilia damu yako ikapenda kumfunika adui asipate kumuona. Asante kwa maana hata live hii unakwenda kuifunika kwa damu yako. Hakuna namna itakwenda kusumbua roho ya usumbufu. Ninakwenda kuiseta kuzimu ikapate kunyamaza kimya. Ninashikilia mikono yao isiweze kufanya kitu chochote kile katika live hii. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, nikiomba nikishukuru katika yote, nikiamini kwamba Bwana unakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Amen.
Asante sana, asante sana kwa maombi yako dada East Africa, maombi yaliyotukuka kabisa.
Sama.
Asante sana sana sana.
Sama.
Naam.
Nitashuka afu nitapanda tena ili niunganishe na watu wa Instagram. Kwa hiyo nashuka kidogo afu nitapanda tena baadaye.
Okay. Asante sana East Africa. Jamani, kama yupo wa kuombea mizimu anakaribishwa. Wale wa mizimu, kama unajua wa mizimu kina Mwana Marundi nani, unakaribishwa. Karibishwa kuomba. Lakini sisi hatubagui hapa. Wale wanaoabudu wababu na nini, dini za asili, karibu. Unaweza ukaomba request. Unaogopa. Mwana Marundi naye alikuwepo bana, na alikuwaga naomba. Anyway, tunaendelea. Labda kabla tujamkaribisha Abili, anachukua.